Wananchi wa Malawi kesho wanatarajia kupiga kura katika uchaguzi wa marudio, ikiwa ni miezi 5 imepita baada ya mahakama ya kikatiba kubatilisha matokeo ya kura za uraisi kufuatia malalamiko ya viongozi wa upinzani kuwa uchaguzi ulikuwa na dosari na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi. Rais wa nchi hiyo Peter Mutharika alitangazwa kushinda kiti cha urais kwa asilimia 38.5 ya kura zote katika uchaguzi uliofanyika mwezi Mei 2019. Lakini viongozi wa vyama vya upinzani walipinga matokeo hayo katika mahakama ya kikatiba kwa madai ya kukiuka taratibu za uchaguzi. Mwezi Februari 2020, mahakama ilitoa uamuzi na kuamua kubatilisha matokeo hayo na kuagiza kurudiwa kwa uchaguzi huo. Upinzani sasa umeungana na kusimamisha mgombea mmoja wa kuchuana na Rais Mutharika ambaye anagombea kwa kipindi cha muhula wa pili katika nafasi hiyo. Veronica Mapunda, Kwanza TV.